Bana, karibu sana mwanasoka popote pale ulipo, tuweze kuiangazia machache, na hizi ni update za kimichezo kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii inajiri ni baada ya mchezo wa jana uliokutanisha Young Africa dhidi ya Ruvu Shooting, maafande hao, na Yanga kuweza kuibuka na ushindi kiduchu wa bao 1-0 katika mchezo huo ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa maoni yamekuwa mengi kuhusiana na performance ya Yanga kama timu, lakini performance ya wachezaji wale ambao ni ingizo jipya katika timu ya Dar es Salaam Young Africa. Hapa namzungumzia Msonda, Kennedy Musonda Bin Kazumari anajiita Voice of Voiceless katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana amezua jambo kule, anasema Kennedy Musonda anahitaji muda, kaingia kwenye ligi mpya, timu mpya, nchi mpya, unahitaji muda kuzoea vitu vingi, hata kama wachezaji ni bora kiasi gani, awe amefanya pre-season na timu ama hapana. Hoja ya kwamba amekutana na mechi mbili dume ni dhaifu. Mechi ya Ruvu na Ihefu ndiyo mechi dume? Anauliza swali hilo. Akatiririka Bin Kazumari anasema ingawa kunaweza kuna na mifano michache ya wachezaji waliofanikiwa haraka na vilabu vyao vipya, hiyo haiwezi kuwa sheria au ndio utaratibu huo pekee wa kuzoea kwa haraka. Ni mara chache hutokea kwa baadhi ya wachezaji, walio wengi wanahitaji muda kuzoea mambo kadhaa ili kutoa ubora wao. Anasema kuna wakati wanalalamika mpaka vyakula, hali ya hewa, miundombinu, mbinu za makocha etc etc, kwamba ni sababu ya kuchelewa kuonyesha ubora wao. Hii ni hata kama mchezaji angekuwepo kwenye pre-season bado angepata tabu kuzoea mambo mengi. Kuniambia mechi dhidi ya Ruvu Shooting na ile ya Ihefu ni vigongo kwake ni sawasawa na kusema hujui umeleta mchezaji wa kariba gani. Mchezaji wa Power Dynamos ya Zambia, kinara wa mabao kwenye ligi akiwa na mabao 11 kwenye mechi 18, anacheza na Ruvu Shooting inayoshika mkia kwenye NBC ligi. Hii ni mechi dume kwake? Sidhani kama ni kweli. Bin Kazumari, the voice of voiceless, anatamatisha kwa kusema hivyo. Bwana, hizo ni update kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Magwiji wanaendelea kuporomosha yale ambayo wanadhani yako sahihi kwenye masuala ya kandanda. Mimi ni Ferdinand Irunde, endelea kusalia na Irunde Reports. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.